Ndani ya baraka za agano la kiungu, kutembea ndani ya baraka ya kiungu. Tuliangalia kipengele kidogo kinachosema kuirithi baraka za kiagano iliyo ndani ya wito wa kiungu. Haleluya. Tukaangalia ni habari ya baadhi ya watumishi wa Mungu kwenye Biblia na tulimwona Mungu akitenda. Haleluya. Tukaangalia kanuni za kutembea ndani ya baraka za kiagano ya kiungu. Kutembea, kanuni za kutembea ndani ya baraka za agano la kiungu. Haleluya. Tukaangalia kanuni ya kwanza ambayo ni utakatifu. Haleluya. Kanuni ya kwanza tuliangalia ni utakatifu. Haleluya. Tukaangalia na baadhi ya maandiko na neno la Mungu lilitupeleka. Haleluya. Kipengele cha pili ambacho tutaangalia leo, kanuni ya pili ni nidhamu ya ibada au madhabahu. Nidhamu ya ibada au madhabahu. Nidhamu ya ibada au madhabahu. Haleluya. Mungu ni Mungu wa upendo sana, na Mungu ni Mungu wa huruma na neema. Haleluya. Na Mungu ni Mungu wa kanuni. Haleluya. Kama nilivyosema wiki iliyopita, nikasema hatupaswi kuenenda jinsi tunavyotaka sisi. Ili tutembee ndani ya baraka za kiagano, hatupaswi kuenenda jinsi tunavyotaka sisi, bali tunapaswa kuenenda jinsi Mungu anatutaka tuenende. Haleluya. Kuna kanuni ambazo Mungu ametupa tuzienende nayo. Biblia inasema sisi tu warithi, warithio pamoja na Kristo. Na kama sisi tu warithi, warithio pamoja na Kristo, tunapaswa kuenenda jinsi itupasavyo. Haleluya. Na leo nataka tuangalie hichi kipengele, nidhamu ya ibada au madhabahu. Nikizungumzia nidhamu ya ibada au madhabahuni, nazungumzia kwenye eneo la ibada. Unapomfanyia Mungu ibada, ni jinsi gani utende. Haleluya. Kuna nidhamu ya kiroho inahitajika ndani ya ibada. Okay, andika kipengele. Andika kipengele kwenye nidhamu ya ibada au madhabahu. Andika, ndani ya nidhamu ya ibada au madhabahu kuna mambo makuu matano ya kuwa nayo. Kuna mambo makuu matano ya kuwa nayo. Jambo la kwanza, andika heshima. Ndani ya nidhamu ya ibada au madhabahu kuna mambo makuu matano ya kuwa nayo. Jambo la kwanza ni heshima. Jambo la kwanza, heshima. Kwenye hayo mambo matano, jambo la kwanza tunapaswa kuwa na heshima kwenye madhabahu na kwenye eneo la ibada. Haleluya. Jambo la kwanza ni heshima. Mtu yeyote anayetarajia kutembea ndani ya baraka za kiagano anapaswa kuwa na heshima au kuheshimu ibada au madhabahu. Sijui kama uko makini kuandika. Wangapi wana kalamu na daftari? Haleluya. Wangapi wana kalamu na daftari? Hongereni sana, mmefanya jambo la maana. Haleluya. Mtu yeyote Anayetarajia kutembea ndani ya baraka za kiagano anapaswa kuwa na heshima au kuheshimu ibada au madhabahu. Alafu kwenye bracket utaandika mchungaji, watumishi, viongozi, wahudumu wa madhabahu. Kwenye bracket utaandika mchungaji, watumishi, viongozi, wahudumu wa madhabahu. Haleluya. Tunapaswa kuwa na heshima kwa hao watu ambao tumewataja mahali hapa. Mtu wa kwanza anayepaswa kuheshimiwa ni mchungaji na mama mchungaji. Haleluya. Heshima inapotoka ndani ya hao watu, unapokosa heshima, unapokosa kuwa na nidhamu kwa hao watu, maanake kuna vitu ambavyo utavikosa kwenye maisha yako. Kuna baraka ambazo utazikosa ndani ya hao watu. Huwa Mungu anapoiachilia kitu ndani ya kanisa, huwa anapitia kwa mchungaji, anapitia kwa watumishi. Haleluya. Maanake unapokosa nidhamu, unapokosa heshima kwa wale wabeba maono, kwa wale waliobeba baraka zako, maanake kuna vitu utavikosa. Kuna baraka za kiungu ambazo utazikosa, kwa sababu ukikosa heshima ndani ya ibada, ndani ya madhabahu. Ninapozungumzia madhabahu, madhabahu ni hawa watumishi wa Mungu ambao Bwana ameweka mahali hapa. Na watu wengi wanakosa vitu kutoka kwao kwa sababu ya kutokuwa na ile nidhamu. Ile nidhamu ikipotea ndani ya mtu kwa hao watu, huwezi ukaona nidhamu kwenye eneo la maombi. Hata ukialikwa kwenye maombi utakuja kimazoea, na wengine hata hawaji kabisa. Kwa nini? Eneo la nidhamu. Nidhamu. Nazungumzia nidhamu na heshima kwenye madhabahu. Haleluya. Kuna vitu watu wengi wanavikosa ndani ya madhabahu, na vitu vingi Mungu amewaandalia kupitia hao, lakini Mungu anaona akitaka kuachilia, anaona yule ambaye anatarajia kupokea, yule ambaye amemkusudia kupokea anakosa. Kwa nini? Kuna vitu, kuna kanuni hakuifuata, kuna mwenendo wake hauko sawasawa na Mungu. Mungu anapoachilia kitu ndani ya mtu, Mungu anapoachilia baraka juu ya kanisa, anamtumia aliyemteua, aliyemweka juu ya madhabahu, kwa sababu amemwamini. Maanake kama amemwamini, chochote kinachoachiliwa kwako lazima kipitie kwako. Ndio maana anasema Bwana hatanena, Bwana hatafanya jambo lolote asipowajulisha. Sijui kama unaelewa. Kuna kitu Roho Mtakatifu nataka kusemesha. Haleluya. Na anapokusemesha nataka ubadilike.
Yes. Amen.
Haleluya. Nidhamu linazungumzia eneo la heshima. Usipowaheshimu hao watu, kuna vitu utavikosa. Nikasema mtu yeyote anayetarajia kutembea ndani ya baraka za agano la kiungu anapaswa kuwa na heshima na nidhamu kwa hao watu. Haleluya. Nikasema mchungaji, watumishi, viongozi, hao ambao Bwana amewaamini kukuongoza wewe, kukupeleka kule ambapo Bwana amekukusudia ufike. Sijui kama unaelewa. Kuna watu fulani.
Haleluya. Mungu anataka aachilie mabadiliko mapya, anataka aachilie ufunuo mpya ndani ya hili kanisa kwa kusudi la kuliinua kanisa lake. Ninazungumzia kutembea ndani ya baraka za kiungu. Heshima ya madhabahu, heshimu madhabahu. Ukishindwa kuheshimu madhabahu, huwezi ukamheshimu Mungu kabisa, huwezi. Haleluya. Hebu tuangalie hawa watu ambao wali Hesabu sura ya 12 mstari wa kwanza. Hesabu 12 mstari wa kwanza. Hesabu 12 mstari wa kwanza. Hesabu 12 mstari wa kwanza. Biblia inasema, kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa. Maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi. Mstari wa pili, wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo mtu, huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Mstari wa 4, Bwana akanena ghafla. Bwana akanena ghafla na Musa. Sikia, kwa watu wawili ambao wananena vibaya juu ya mtumishi wa Mungu. Cheki kikao, Mungu anaitisha kikao cha ghafla. Haleluya. Mungu hakutuma malaika, alishuka mwenyewe. Kwa nini? Huwa Mungu anashughulikia na yale ambayo na wale ambao wanampiga vita huyu. Mungu mwenyewe anashughulikia, hamtumi malaika. Haleluya. Mungu anataka alibadilishe kanisa. Sikia hapa tunaona Bwana akanena ghafla na Musa. Maanake anaitisha kikao cha ghafla, kikao cha dharura. Haleluya. Huwa chochote ambacho mtu anakisema, anakifanya au anakitenda, huwa mbele za Mungu huwa viko wazi. Haleluya. Viko wazi. Na ukiendelea kusoma hapa, cheki hawa watu vitu vilivyowapata, ugonjwa uliowapata. Haleluya. Alipata wa kwanza, yule wa pili akagundua, kumbe, akaenda magotini akamwambia Bwana. Hakuenda kwa Mungu kwanza, alianza kwa Musa. Haleluya. Alianza kwa Musa akamwambia Bwana wetu, tumetenda kwa upumbavu. Haleluya. Walikuwa wanajua, yani heshima, yani mtu akishaanza kunena neno lolote juu ya mtumishi wa Mungu, maana yake ni heshima imepotea. Haleluya. Heshima inapopotea ndani ya mtu, dharau huwa inaingia. Maana yake atamdharau yule mpakwa mafuta wa Bwana, na akianza kumdharau huwa pigo la kiungu linampata. Kuna watu wanatamani wavuke viwango fulani, lakini pasipo wao kujijua, kuna maneno wamekwisha kuyatamka, hata kama sio kwa wewe. Hebu fikiri tu, hata huko ulikotoka, hata kabla hujaokoka, yamkini kuna maneno umeyatamka juu ya mpako mafuta wa Bwana. Haleluya. Hilo jambo huwa linaotafuna watu wengi sana, hata wasifike mahali. Haleluya. Wengi wanatamani sana kufika kwenye maisha, lakini pasipo wao kujua kuna vitu vinaofuatilia, kuna maneno ambayo, kuna maisha ambayo wamejitengenezea. Yesu asifiwe sana. Hao watu kuna vitu vimewapata, lakini Haleluya. Nazungumzia heshima ya madhabahu. Heshimu madhabahu. Haleluya. Heshimu hawa watu ambao Bwana amewaweka. Mungu amewaamini, wewe ni nani hata? Haleluya. Na anapomwamini akamweka hapa, maanake kuna vitu vya kwako lazima vipitie hapa, lazima vipitie pale. Heshimu madhabahu, heshimu madhabahu, heshimu eneo la ibada. Ndio maana nafurahi sana hapa mlivyoandika zima simu yako tafadhali. Eneo la ibada, onyesha nidhamu ya kiungu. Biblia inasema wale watu waliomwabudu Mungu kipindi cha Sulemani, Biblia inasema waliabudu katika uzuri na utakatifu wote. Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni. Haleluya. Kwa nini waliabudu katika uzuri na utakatifu? Maanake walionyesha nidhamu ya hali ya juu kwa Mungu wao. Huwezi ukaniambia unamuonesha Mungu nidhamu kama kwa huyu anayeonekana ambaye Mungu amemteua, huonyeshi nidhamu, huonyeshi heshima. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Okay, tuangalie Isaya 61 mstari wa 6. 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 Isaya 61 mstari wa 6.
Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedhea wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele.
Haleluya. Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu mtawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Haleluya. Mstari wa 7, kuna baraka Mungu anazitamka pale. Haleluya. Hazitamki tu kwa watu wote, zinatamka kwa wale ambao watawaheshimu, wataiheshimu madhabahu ya Mungu, wataiheshimu kile cha kiungu. Haleluya. Mstari wa 7 anasema badala ya aibu yenu mtapata maradufu. Pale mtakapogeuka na kuonyesha nidhamu na utii juu ya madhabahu, hapo ndipo Bwana atakapoachilia maradufu. Hapo ndipo Bwana atakapoachilia.
Amen.
Oh, nataka nikwambie, pasta akitamka vinakuwa, akisema mzidishwe mnazidishwa, akisema mzae maradufu mnaongezeka.
Yeah. Yeah. Amen. Mnazaa. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo ndipo maongezeko ndipo yatakavyoongezeka kwako.
Amen.
Hapo ndipo utakapovuna. Ukipanda utavuna, ukipanda utavuna.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kama ulikuwa unapanda kwenye biashara, ulikuwa unapanda labda ulikuwa na mtaji wa 10,000, ukipanda hiyo 10,000 utavuna 100,000.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama Isaka alivyoonyesha nidhamu kwa Mungu wake. Mungu alimwambia usiende Misri.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Watu wanaishi kwenye njaa. Njaa ilikuwa kali kwenye ile nchi ambayo Isaka alikuwepo. Ilikuwa kali. Lakini kwa kuwa Isaka alikuwa mwana wa kiagano, alikuwa mtu ambaye yuko ndani, anatembea ndani ya baraka za kiagano, alikuwa anamsikiliza Mungu. Haleluya.
Amen.
Ndio maana Watu wanalia njaa, yeye Mungu anamwambia usikimbie, kaa hapa hapa, kaa hapa hapa, utapanda, utavuna maradufu.
Yes.
Sijui kama kuna mtu anaelewa mahali hapo.
Amen.
Sikia, anasema badala ya aibu, badala ya ile aibu iliyoachiliwa juu yenu pale mliponena mabaya, kwa kugeuka kwenu, kwa kugeuka kwako,
Yes.